Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku na mimi Pastor Myamba. Na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Luka sura 21 na ule mstari wa 15. Maandiko yanasema, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Hapo Yesu alikuwa akiongelea kwa habari ya nyakati ambazo ni za mateso, nyakati ambazo watu wa Mungu wangeweza kusimamishwa kwenye magereza, wangeweza kusimamishwa kwenye mashtaka, wangeweza kupingwa, wangeweza kutembea katika hali ya dhiki na uharibifu wao wote. Lakini maandiko yanaeleza hapa ya kwamba Yesu akasema nao, akawaambia kwa nyakati kama hizo hazina budi kuja, zitakuja tu. Nyakati ambazo utaona kila kitu kinapingana na wewe, mazingira yanapingana na wewe, hali halisi ya maisha imekuwa kinyume na wewe. Unaweza kukuta hata watu wako wa karibu wako kinyume na wewe, uliowategemea wanaweza wakawa kinyume na wewe pia. Mazingira pamoja na watu wake wakawa kinyume na wewe. Yamkini uliyemtegemea angekusaidia, yamkini asikusaidie. Mazingira uliyotegemea angekusapoti, yamkini asikusapoti, ukajikuta uko peke yako. Maandiko yanaeleza katika nyakati kama hizo Bwana atakupa kinywa na hekima ambayo watesi wako hawataweza kushindana nayo wala kukupinga. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo unahitaji msaada wa Bwana tu, useme na wewe, useme na watu wako ambao wanakusonga, useme na mazingira yanayoongea na wewe, useme na hali unayoipitia. Mazingira yako yanasema nini? Hali unayoipitia inasema nini? Unahitaji hekima ya Mungu na unahitaji kinywa cha Bwana ambacho kitaenda kuwafunga watesi wako na hakuna atakayeweza kukupinga kwa namna iwayo yoyote. Mimi najua yamkini unaweza kuwa unapitia hali fulani, unaweza kuwa unapitia hali ngumu ya uchumi, unaweza kuwa unapitia hali ngumu ya afya, unaweza kuwa unapitia hali ngumu ya ndoa na mahusiano, na unaweza ukajisemea ndani ya moyo wako ya kwamba akili zangu zimefika mwisho. Ni ukweli, akili zako na akili za mwanadamu huwa zina mwisho wake. Akili za mwanadamu hazina majibu yote, lakini Bwana anayo majibu kwako. Na ndio maana akasema nyakati kama hizo zinapokuja, Bwana yeye ataleta kinywa, atakupa kinywa na hekima ambayo watesi wako, anavyoongelea watesi, anaongelea yale mazingira yanayokuzunguka ambao watesi wako hawataweza kushindana na wewe wala hawataweza kukupiga. Mimi nataka niombe kwako kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninajua kabisa yamkini yupo mtesi mbele yako, yamkini hapo mazingira, kila mmoja anaweza akawa na mtesi wake kwa namna iwayo yote, kwa mazingira iwayo yote. Tutatofautiana ama watatofautiana mazingira, lakini mbele yako yupo mtesi. Ninataka niombe hekima ya Bwana na kinywa cha Bwana kikae ndani yako, mazingira yaweze kuonekana ni mepesi kwa ajili ya ile hekima ya Mungu itakayoachiliwa ndani yako, ili huyo mtesi, hayo mazingira, hiyo hali unayoendea ikuachia, hayo madeni unayopitia, mateso ya madeni unayopitia, hali ngumu ya maisha unayopitia, Bwana ikaingilie kati na kuachilia majibu. Nataka niende niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema ya ajabu ambayo unaiachilia asubuhi ya leo. Sante kwa ajili ya neema ambayo umesema na watoto wako asubuhi ya leo. Sante kwa ajili ya nguvu unayoiachilia ndani ya vinywa vya watoto wako. Roho Bwana, sante kwa ajili ya mazingira, atmosphere, hali ambayo unaenda kuibadilisha ya mazingira magumu ndani ya watoto wako. Unaenda kuachilia hali nyepesi ndani ya watoto wako. Nami naenda kinyume na nguvu za giza, naenda kinyume na roho za kuzimu, naenda kinyume na hila ziwazo zote za nguvu za giza dhidi ya maisha yako. Ninaongea na mazingira unayoyapitia, ninaongea na magonjwa unayopitia, naongelea na hali mbaya unayopitia. Ninainyamazisha kwa jina la Yesu. Ninainyamazisha magonjwa ndani yako kwa jina la Yesu. Ninanyamazisha hali mbaya ndani yako kwa jina la Yesu. Ninanyamazisha madeni mbele yako kwa jina la Yesu. Ninanyamazisha hila zote zinazonyanyuliwa na nguvu za giza kukutesa, kukufrustrate. Ninaenda kinyume nazo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninang'oa kila viambaza vya nguvu za giza ambavyo kupitia hivyo mateso yameingia ndani yako. Ninang'oa kila uonevu wa nguvu za giza ambao kupitia huo mateso yameingia ndani yako. Ninang'oa mawazo mabaya, hila za adui zilizoleta msongo wa mawazo ndani ya maisha yako, ambao kupitia hiyo imeleta mateso ndani yako. Mawazo mabaya, fikra mbaya, tafakari mbaya ambazo adui ameziweka ndani ya maisha yako, ninaamuru zikuachie katika jina la Yesu. Ninaamuru ile hali mbaya ikuachie katika jina la Yesu. Ninaamuru yale mateso yaliyokuzunguka, mateso ya ndoa, stress za ndoa, kukatishwa tamaa kwenye ndoa, katika jina la Yesu ninaita nguvu za Roho Mtakatifu, ninaita kukombolewa kwako katika hiyo hali mbaya iliyokushikilia. Ninatamka neema kwa mtu mmoja ambaye ananisikia, lakini ndani ya maisha yake uchumi wake umepotea, uchumi wake umeanguka, hali ya kifedha imepotea. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kama nabii wa Bwana ninaongea na hali yako ya kifedha, ninaongea na hali ya uchumi wako katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Na hiyo hali inasikia katika ulimwengu wa roho, kama mtini ulivyoweza kunyauka ulisikia, na hiyo hali inasikia katika ulimwengu wa roho. Ninaongea na hiyo hali yako ngumu ya uchumi, ninaamuru kwa jina la Yesu ilisikie neno la Bwana kwa kinywa cha nabii, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hiyo hali kuachie. Ninaamuru mazingira yaliyozuiliwa yasilete baraka, hayo mazingira ninaamuru sasa yaondoke mbele yako, baraka zianze kumiminika ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Kilichozuia fedha kukujilia, ninaamuru kiondoke kwa jina la Yesu. Kinachokula fedha ndani yako, fedha ikipatikana inapotea. Kinachokula ndani yako kile fedha, ile hali ya uharibifu inayokula fedha ndani yako, ninaamuru ing'oke kwa jina la Yesu. Ninatamka neema ndani ya maisha yako, ninatamka rehema ndani ya maisha yako. Ninaongea na yale malango yaliyo mbele yako, yale malango yaliyo mbele yako ambayo yanazuia amani isiingie ndani yako, ninaitamkia amani ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaongea na yale malango mbele yako yanayozuia furaha ndani ya maisha yako, ninaamuru kuanzia sasa furaha iingie ndani ya maisha yako. Ninang'oa mapepo yaliyokaa kwenye malango katika ulimwengu wa roho kuzuia baraka zisikujilie, kuzuia amani isikujilie, kuzuia furaha isikujilie, kuzuia ushindi usikujilie. Chochote kilichosimama kama block, kama stumbling block ndani ya maisha yako, kilichosimama kama gates ndani ya maisha yako, ninaamuru sasa yale magate yaliyozuia baraka kukujilia na yang'oke sasa. Ninaamuru malango yaliyozuia baraka kukujilia na yang'oke sasa. Ninaamuru milango iliyo wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Ninaamuru sasa, Mungu aliye hai, ninaamuru sasa vitu kumjilia ndugu anayenisikia wakati huu. Ninaamuru mazingira katika ulimwengu wa roho yaliyozuiliwa, mazingira ya baraka kwanza kuflow, kwanza kutembea ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaitamkia amani ndani yako, ninaitamkia amani, amani kwa jina la Yesu. Ninatamka rehema na rehema kwa jina la Yesu. Ninatamka neema na neema ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Tembea kwenye ushindi. Ninaitamkia siku ya leo ikafunguliwe ndani ya maisha yako. Ninaongea na siku ya leo ikafunguke ndani ya maisha yako. Ninaongea na masaa ya siku ya leo, kila saa linaloenda siku ya leo likabebe baraka zako. Ninaongea na yale masaa ya siku ya leo yakabebe baraka zako katika jina la Yesu. Baraka zikafunguliwe mbele ya uso wako, baraka zikafunguliwe ndani ya malango yako, baraka zikafunguliwe kwenye kuta zako, baraka zikafunguliwa kwenye nyua zako, kwenye nyumba yako, kwenye malango ya nyumba yako, kazini kwako, kwenye biashara yako. Kila saa linapoenda katika siku ya leo likabebe baraka katika jina la Yesu. Ukatembea kwenye mbaraka wa Bwana katika jina la Yesu. Ukatembea kwenye neema ya Bwana katika jina la Yesu. Ukatembelee kwenye upendeleo wa Bwana katika jina la Yesu. Ninakuambatanisha na kukushirikisha kwenye mazingira Yaliyozibeba baraka. Ninakupa anointing katika ulimwengu wa roho, ninatamka anointing, ninatamka muunganiko katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, ukapate muunganiko katika ulimwengu wa roho wa mazingira unayoyapitia yaliyobeba baraka, mazingira ambayo mbele yako unayapitia yakageuke yakawe baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa upako wako. Asante Roho Mtakatifu kwa mafuta yako. Asante Roho Bwana kwa nguvu zako. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakutamkia baraka siku ya leo, natamka neema siku ya leo, natamka kufunguliwa kwako siku ya leo, ukatembee kwenye ushindi usio wa kawaida. Nguvu za giza hazitakuona siku ya leo, uharibifu hautakuona mbele yako. Ninatamka baraka na ninatamka taarifa njema zikakujilie, taarifa njema ninazitamkia, taarifa njema mbele yako, kukawe na taarifa njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Mwamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.